Naomba tuchukue hatua ya kwamba tuanze mkutano huu. Najua kuna wengine wetu ambao wako njiani, wageni wanakuja ili watupate tukiendelea kwa sababu ya kuokoa muda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nitaomba tuweze kusimama kwa miguu yetu. Kama kuna yeyote ambaye amejaliwa na wimbo wa kuabudu.
Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. Tunakupenda Bwana, tunakupenda Bwana, tunakupenda Bwana moyoni mwetu. Tunakupenda Bwana, tunakupenda Bwana, tunakupenda Bwana moyoni. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, oh, asante sana Yesu moyoni mwangu.
Mchana wa leo, siku hii ambayo mwenyewe ulipanga, ulikusudia mazuri ya kwamba tuwe katika mji huu, tufanye ibada inayoelekea moyo wako, ibada ya shukurani, ibada ya kuweka wakifu nyumba ya mtumishi wako mjane. Tunasimama mbele zako kwa unyenyekevu Mungu, tukikushukuru. Tunakushukuru sana sana kwa wema wako, kwa upendo wako na kwa vile unavyojali.
Ndiyo Bwana.
Tumeona vile utendavyo Bwana. Ni kweli neno lako ni kweli na ni hakika, vile ambavyo imeandikwa katika Waefeso 3:20 ya kwamba wewe ndiwe Mungu unayefanya zaidi ya vile tunavyowaza na kuomba. Unafanya zaidi ya vile tunavyotarajia. Tumeona Bwana mwenyewe ukitenda katika mji huu. Kwa pamoja kama waaminio, kama majirani, kama marafiki, kama wahusika kwa nafasi mbalimbali, tunainua mioyo yetu kukuelekea wewe tukisema, Bwana, pokea sifa, pokea shukurani, utukufu wote unakurudia wewe. Tunakabidhi ibada hii mikononi mwako. Tunaomba uwepo wako uzidi na kuzidi katika kikao hiki. Roho Mtakatifu anayetuongoza siku zote aweze kutuongoza katika kila hatua tutakayoifanya mahala hapa. Asante kwa uwepo wako.
Asante Bwana.
Asante kwa makusudi yako. Asante kwa usemi wa watumishi wako.
Asante Bwana.
Maana kila mmoja kwa Roho wako Mtakatifu utamuelekeza, utamuongoza, utamfundisha kwa hekima yako ili atakavyoweza kunena mbele zako na mbele za watu. Asante kwa neema yako tosha. Asante kwa rehema zako.
Asante Bwana.
Watu wote naweka mikononi mwako. Natangaza neema yako inayotosha. Asante mwaminifu.
Asante Bwana.
Asante kwa walio mahali hapa na wale ambao tunawatarajia. Asante hata kwa mjane ambaye Bwana atapata kuishi mahala hapa. Jina lako litukuzwe, liinuliwe. Pokea shukurani na hata sifa zote. Kwa jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kuamini.
Amen. Hakuna ibada ambayo imekamilika kama hii. Haleluya. Ya kwamba kila tulipo hapa, lile jina ambalo tumekuja kulisema hapa ni jina la Yesu Kristo. Tunaweza funga, tunaweza jinyima, tunaweza omba kwa namna yote, tujishughulishe katika church service kwa namna yoyote. Lakini ni ibada gani ambayo inagusa moyo wa Mungu? Anasema ni ile kuendea wajane na kuwatembelea katika dhiki. Hii ndiyo ibada iliyokubalika. Bwana asifiwe sana. Tumefanya hizo zote zingine, lakini hii hapa ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndiyo Paulo akasema ya kwamba hatafuti chochote ila tu ni Yesu Kristo, ili imani yetu isikae kwa wanadamu, kwa hekima ya wanadamu, ila ni kwa Yesu.
Aliyesulubiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hapa lile jina tunaliinua ni Yesu. Yeye ndiye amefanya hii. Bwana asifiwe sana. Nataka kukaribisha mnenaji wa kwanza ambaye atatuelekeza kwa kipindi ambacho kitafuata kwa muda mfupi sana. Nataka nimkaribishe Bishop Mathias Wanjala ashare jambo ambalo liko moyoni mwake.
Hebu tusalamiane tena. Bwana Yesu asifiwe. Nina mstari tu mmoja au miwili ya kuweza kutiana moyo kwa ajili ya lengo ambalo limetuleta mahali hapa. Kama una Biblia, fungua kitabu cha Zaburi. Zaburi 68. Tushiriki kitu uone furaha ya Mungu mahali hapa. Kitu ambacho kimefanyika mahali hapa, wacha Mungu ajitwalie utukufu. Maandiko yanasema Mungu ni baba wa yatima, mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni baba wa yatima, naye ni mwamuzi wa wajane. Mstari wa 6, Mungu wakalishe wapweke nyumbani, watoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa. Wakati tumekuwa katika shule ya wokovu, tukaambiwa wanakuja kulaunch chapter 20 ambayo inadili na wajane na mayatima. Wakati wageni walipokuja kulaunch hiyo, na nafasi ikapatikana ya wajoli hawa kutoka nje, wakasema hatuwezi kulaunchia hapa kwa shule, hapa hatuna mwanamke ambaye amefiwa na mume. Tuna bahati mbaya kule kwetu huwa hatuna wanawake wengi kwa hiyo shule. Wakaenda kutafuta wanawake wenye wamefiwa na waume zao, na bahati ikaangukia wewe. Ona katikati tu wanawake wamekufa hapo wangapi? Wengi. Lakini Mungu akakuchagua wewe kati ya wote. Kwa hivyo ombi langu ama himizo langu, nataka usikize vizuri. Maandiko yalituambia ya kwamba baba wa yatima na mwamuzi wa wajane. Nimekuwa pale nikaonyeshwa kaburi la beshte wako hapo. Na nikaambiwa walitoka kwa hiyo nyumba na wakaweka kwa mlango. Watu wa hapo wakaona wewe kwisha. Hata kule kwa hiyo nyumba walikuwa wanangojea wapite wasikie harufu ya mtu ananuka, ili wajue kwamba mtu labda umekufia hapo ndani. Mungu mwamuzi wa wajane alikukumbuka ukiwa Webuye, hata hatukujui. Akasema mtu mwingine ako huko Misri, kumbe hapa ni Egypt. Kweli yeye Yesu alipelekwa Misri. Muujiza wa kwanza wa Colossians chapter 20 tukakuja Misri, na katika Misri ukapatikana. Yeye Mungu ni mwamuzi wako. Rose Muhando alisema waliokudharau, alikuwa Rose ama alikuwa nani? Sasa Mkamba. Waliokudharau siku moja watafanya namna gani? Wakati askofu atakapofungua hii nyumba itakase, atakaye kuja kuona kitanda, aone kiti, aone meza, atakuuliza na hawa ni akina nani? Waambie ni Mungu. Usiseme Philip, usiseme Kraus, sema ni Mungu aliyekuchagua tukiwa Webuye.
Amen. Hallelujah.
Sisi tulikuwa hatukujui. Bwana asifiwe. Kuna wengine wameliwa na jiggers, walienda wakatoa, lakini hawajajengewa nyumba. Wewe tu alisema kuna mama mmoja huko Misri. Yaani Mungu alikuamulia ukakuja kwa picha ya watu hawa. Kwa hivyo Mungu apokee utukufu. Hata majirani wa hapa waja hapa watafute ushuhuda kwa ajili ya Mungu. Hawasitafute ushuhuda kwa Kraus ama kwa Pastor Philip, hapana. Waseme ni Mungu gani amekuokoa. Kwa hivyo inamaanisha wewe ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anakujua. Wako na kumunji. Hata kama rorobsa. Na kaliwe Mwami Yesu afumu. Nono mundu akurusha kuweleka kuile bufumu luno. Bajirani mukamurushe kuwele mwile bufumu. Semufukirira ta. Bwana asifiwe. Huu mstari wa 6 ndio nilikuwa nimetaka nisome nimalizie hapo.
Sababu tunataka tu Bishop aombe tutakase nyumba hii na kidogo kujeche kulie ita kwenye byale kamatore bino likule khangu khangu na kuicha kulia kubyefwe. Mungu wakalisha Mungu wa kisoma Kiswahili hicho.
Kuwakalisha
Kuwakalisha nyumbani.
Very good. Wa
Wapweke.
yani Wele kekhasianga batambi babandu nibo bandu balekha bamanani babandu besiyungo babandu babekomba sisindu mala sasibona ta bali Wele kekhasianga omundu tamba sindu kabisa alala nende babandu.
Bamana.
Mwami Yesu afume.
Amen.
Baliko bali abekhasianga munju. Mwami Yesu afume. Somako Kraus, somako Luswahili lulundi.
Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa.
Aha. Ya kufanikiwa. None wewe mutambi. Mutambi sino ko wikhala khusala sha sofa munju. Mwami Yesu afume. Babola muno bali becha mungo muno khabayenja batambi ano banyala khwicha muno. Bola sibe. Yani Wele kekhasia batambi mu hali ya kufanikiwa. Sayi mundu kecha aloma oli sendikho shilingi 50 mfuko ta. Aloma ali umulosi uchinge. Bandu beche nende ndeke babura mapesa za Kenya khuwakho ta. Khubela umekaa hali ya kufanikiwa. Bwana asifiwe. Lunewe chitoka chikechenga. Bareba bali mayo hii ni hali gani Mungu? Akhalomakho mundu ta. Aloma oli nanu Wele. Ono wesi welina. Ita okharanga na bandu oli mukhanyayilakho ta. Oli nende bange mukhabone tawe. Okheyakasia ta. Orie Wele mala onyole chikhabi. Mwami Yesu afume. Bewachile musabu sie babandu wanaokaa katika hali ya kufanikiwa. Hata wewe unafuata nengo bendai. Unakaa katika hali ya kufanikiwa. Jirani. Sasa umefanikiwa. Hata umekota kwa wivu ila. Sio wivu mbaya, wivu mzuri. Ewe nobona omundu afwarire engubo endayi nokiekomba, aba wekombile bubi. Oloma oli ingubo eyi bale bishop. Nobona okhosona wani. Nobona khwekesa ne busa unjolo wesi wepilisia bana aba bubi nibwo. Kwa hivyo pia tamanini kuwa katika hali kama hii. Yaani Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakamalisha ujumbe nikisema Wele nekakhurakho kumukhono kwe chikhabi okhesakana ta. Okhalomanga oli bikwanangala ta. Wele niye okhuwa. Mala khubisa bifikiriwe Wele nakhuwele bandu bauka. Misri ano nisema Luswahili. Wakati mwingine Luswahili huwa ndani, lakini Mungu huwa anabariki watu ambao wanavunjika mioyo. Kwa hivyo nataka nikutie moyo nikwambie na majirani mlio hapa. Oneni hapa na mjue Mungu anaweza kutokelezea from anywhere. Na alafu aweze kuinua from nothing to something. Kutokana kwa shame to glory. Kwa hivyo this home kuanzia leo, kuanzia tangu walipoweka msingi. Unajua wakati hao wafundi walipokuja, walipiga picha wamechimba msingi, mawe ambayo waliweka hapa chini tuliyaona. Hatukauliza haya mawe si ni mengi, na kumbe ndio mpango wa Mungu. Mungu is never limited. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla hujakufa uzikwe, usiwahi jidharau. Ya kesho yako Mungu anayajua. Atakuketisha katika nyumba ya utukufu. Murosi kama kuna mabushu la munju kama ni sabala. Kama kuna mabushu la munju wali. Shembo nanga sabisa abiri kumutokuri ali kumakaseti. Ali lundo ne khale munju mumwasi. Nama na Wele okhuwele anyole luya. Na Mungu apata kuwabariki.
Haleluya. Si tumesikia injili. Nimefurahi kuona rafiki yangu Amen. Karibu kwa ibada. Na maono haya ni makubwa. Na pia nataka kushukuru Brother Phil kuwa na moyo kama huu. Unajua wengi vitu ilikuja lakini hatujaviona. Si ndivyo? Na wanatangaza nasaidia lakini hawasaidii. Huu moyo sio wa kawaida.
So mi naomba ya kwamba tuungane tu hivyo, na huu moyo Mungu aendelee kuubariki na kupanua, ili pia tuko hapa Misri, kesho tuwe Kanaani, si ndio? Iliyofanyika hapa yafanyike huko pia, si ni hivyo? So nawashukuru wapendwa na mama wa mji huu, tunaomba ya kwamba next time tukikuja, hata huu umepunguza vifo, yaani tuone Mungu pia hata kwa mwili amefanya kazi. That's our, hiyo ndio kazi huwa tunafanya. Mungu naye asimame na wewe, tuone tu ukitembea. Na watumishi wa Mungu hawa wanaomba. Hawa kuna manabii hapa wanaomba, tuendelee kuombea huyu mama. Next time tukikuja, awe tu mzima anatembea. Na hata leo wanasema leo utembee ikiwezekana, yani Mungu atende muujiza. Wamenipa taka tano na kazi kubwa hapa ni ya mtumishi wa Mungu kuruhusu hii nyumba ifanye kazi. Kwa hivyo sasa mimi siwezi enda mambo mengi unless ukipata nafasi pia utasema kwa jambo bwana.
Ngoja niseme jambo.
Kucha useme kwa jambo bwana.
Ikifika hapa hatuna protocol kwa sababu mimi ni mtumishi. Okay, I was here and I've been here. Nimekuwa huu muda wote. Kazi yangu iliisha. Mimi kazi yangu ilikuwa kukoroga na kufanya shughuli zote because Mungu aliniita mimi ni serve. And we are here to serve the ministries. Sisi tuko kuwatumikia hawa ndugu zetu katika Kristo. Bishop Victor, ukiona kitu kama hii mtumishi, jua kwamba sisi ambao Bwana ametuzaa kupitia kwenu, tunakuwa kwa ground kuandaa, and then wewe ukija, najua wewe ulituandaa sisi tufanye kazi zote, alafu ukikuja you just finish it up. So ndio maana unaona hatutaki kupeleka muda mwingi, tunataka turuhusu mtumishi na maisha. Na hawa bishop ndio unaona nafasi za kwanza tumepea hawa viongozi na watumishi wa Mungu, kwa sababu wanang'ang'ania. Biblia inasema kwamba wanang'ang'ana na maisha ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama Eda yuko. Oh, mama yuko. Bwana asifiwe. Yeah, na Pastor Klaus. Oh, mmevaa nguo za kufanana na mjakaa pamoja. You want to see you together, right? Bwana Yesu asifiwe. Na Webuye mnakaanga pamoja. Tunataka tuone hiyo picha kila mahali. Because we love you. And nyinyi ni watumishi ambao mko na bahati hasa kwa Fore Christ. Nyinyi mko na bahati sana. Kila kitu, Bishop, kila kitu inaanzianga. Tukianza Fore Christ, kabla hatujajenga hilo jengo kubwa, tulikuwa tunakesha kwa hiyo kanisa. Tunakuja tunafanyia hapo maombi na mikutano kama tunataka kwenda Nairobi. We used to meet there tukiongea. Na asante pia Bishop kuturuhusu. Unajua kama hujajenga sehemu yenu na unaruhusiwa kulala, mwenzako anakuruhusu ulale kwake, jua kwamba huyo ambaye amekuruhusu ana moyo mzuri sana. Kwa hivyo tunapenda sana Bishop. And Bishop, tunaahidi kwamba vile Mungu ataendelea kutufanyia mengi, hata siku moja tutakuja tu tukae kwako tuseme, "Bishop, now what do you want us to do?" Najua leo Bishop amesema kwamba gari yake iko na shida, na sisi wenye tumejaribu kuzoea zoea magari kidogo, unaelewa vile maisha ya gari, Bishop, unaelewa vile iko. So inabidi tu Mungu asaidie kwa nafasi moja ama nyingine. Kwa hivyo sitanena mengi siku ya leo kwa sababu mengi tunanenea kwa hiyo spade. Mengi tulikuwa tunanenea kwa ile mawe kupasua pasua, and I think Pastor, we ulipasua mawe ikakupasua. Ilimpasua, kuna alama kwa paji la uso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka Pastor, I think kama unaniruhusu kukaribisha mtumishi wa Mungu wa mwisho kunena, na sio wa mwisho, kwa sababu tuko na watumishi wa Mungu kutoka Masailand walitravel usiku wakafika leo asubuhi. Pia kabla tujakaribisha Bishop, I think wacha ni wakaribishe tu wawili kama unanipa nafasi, ndugu, kujeni. Hawa watumishi wametukaribisha mwezi wa 10, tumekuwa Masailand, tumekula huko nyama na kunywa motoriki, tumerudi tukiwa vizuri kabisa na afya. So sasa Daniel, njoo useme kitu kwanza.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tupige makofi kwa Yesu. Amen. Ni furaha kuwa hapa na Ni mara yangu ya kwanza kufika huku Bungoma na nashukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika. Kwa kweli huu ni wema tu wa Mungu, sio mapenzi yetu, bali ni kazi ya Mungu. Watumishi wa Mungu walitutembelea kule kwetu na mambo mengi yametendeka. Kutoka siku hiyo walipokuja, mimi nina ushuhuda mkubwa sana. Kutoka walipotoka tu hivi mvua ilianza, sasa hizi kule kwetu pia iko hivi. Na wakati walianza ilikuwa inafanana na hapa, na saa hizi, kwa hivyo ni baraka kubwa sana. Kwa hivyo nasema Mungu tu awabariki sana, na kwa sababu ya mama mjane nasema tu Mungu akubariki sana na uwe na moyo wa kumtumikia Mungu, kwa sababu labda umekuwa ukiomba sana, na neno la Mungu linasema kwamba wakati wa Mungu kufariji watu utakuwepo, yani ipo. Kwa hivyo faraja ya Mungu ndio imefika leo. Kwa hivyo endelea na huo moyo na Mungu atakubariki sana. Na kwa sababu ya kikundi, na Mungu awabariki wote tu. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. This is Yesu. Kuna Wamasai wengi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema moja ama mbili, kwa sababu nasikia huko Mungu yaani amenisikia, na mara mingi na sense ikiwa karibu. Sisemi hivyo kwa kiburi ama nijionyeshe, ikiwa karibu nasikia. Tulipofika hapa mahali inaitwa Dina, tulipofika Dina nikasikia kwa anga revival kubwa, watu wana worship, watu wanaomba. Ikawa Pastor Dan hata akiniongelesha simsikii kabisa, simsikii. Mtu mmoja akaja kwa uso yangu kwa maono hiyo, Bishop Benjamin. Ikawa nasikia tu kumuona Bishop Benjamin, nasikia tu kumuona, nasikia tu, nasikia tu kumuona. Ikawa ikisemekana twende kwa mjane, mimi nasikia niende kwa kanisa Benjamin. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ina ishara kubwa Mungu alikuwa anaonyesha. Kitu ya pili, mume wa mtu akienda safari kwenda kufanya kazi atakuja na nini? Ataletea mke wake nini? Mungu ni Mungu wa wajane. Alienda kufanya kazi ndani yenyu, sasa analetea mke wake baraka yake. Na yeye alidekelea kwa 1 Corinthians 2:9 na 10 akasema, jicho hajaona wala sikia hajasikia yale Mungu alipangia watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Nina heshima kubwa kwa watumishi wa Mungu, mwalimu wetu Philip. Mlipokuja huko Kajiado, hakika kuna utofauti fulani iliingia. Isipokuwa mwanaume akitolewa kwa aibu lazima ajionyeshe hata yeye ni mwanaume. Amen. Wachungaji mligarusa, lakini ni aibu tu ndiye alichapa kidogo, na tunashukuru Mungu kwa sababu Wamasai wanapenda ukweli. Wamasai hata kama ukweli ni inakukata mpaka unafika chini, we kata, lakini ni ukweli, ni ukweli. Tuliona hiyo area kuna kitu ilifanyika. Na Mungu ametupatia manabii kabla hata sisi tupange twende huko. Mchungaji Ezekiel anafanya na Toboika. Aliona hiyo mikutano, aliona vitu miwili akatangaza kanisani. Akasema, Mungu aliniambia amuka utafute mke juu huna mke kuoa, maana nimekuita sasa. Ya pili, kuna watu wanakuja ambaye si wasungu lakini wana behave kama wasungu. Kwa mikutano kubwa akatangaza kwa churches yao. Tukakaa 3 months mikutano ama sauti yetu ikasikika wapi? Huko ya Mungu. Wachungaji, hii tumekosa hii. Tumepata mabishop wengi ama watumishi sorry nikitumia mabishop. Tumepata watumishi wengi Wanapata matoleo kubwa kanisani, lakini hakuna yule alisema ndio ule mjane anaenda kuletea kikombe ya maji. So sijui Yesu akirudi tutakuja kumwambia nini. Tulishare ile tithe na wajane, maana maandiko yanasema tushare na wajane, ama baraka iletwe kwa nyumba ya Mungu. Wachungaji ama watumishi wa Mungu wagawanye wapeleke wajane. Sijui tutakuja kujibu hiyo maneno namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki wamama wa huko. Amen. Tunawapenda. Mumezaa watoto smart. Bwana Yesu asifiwe. Hawa sisi ni watoto wenyu hawa. Tumejaa hapa. Mungu alisema sio mtoto wa kigeni atakuja kufanyika kama nabii hapa, lakini mtoto ambaye imetoka kwa tumbo yenu ndiye atakuja kutumika kwa njia ya kiungu. Na Mungu awabariki. Mungu awabariki. Watu wote wanaoombea hii team, Mungu awaombee.
Niruhusu nipeane program kwa mtumishi wa Mungu Pastor Enos. Na mahali popote watumishi wenye mmekuwa hii area, nilikuwa nakuja na t-shirt. Nilikuwa nakuja na t-shirt kwa sababu ya wakati wa kazi. Leo kwa sababu ni nafasi ya kupumzika. Kupumzika pia unafaa kiofisi kidogo. Yeah, so leo sitakuwa na mengi ya kufanya hapa wala kuzungumza. Nataka nimwalike mtumishi wa Mungu Pastor Enos aendelee kutoka hapo, na tunataka tuwe na wakati na haraka kabisa, na hata tukiongea vipi hatuwezi sahau Pastor Klaus na Mama Eda. Hawa watumishi wa Mungu tunaweza waachaje nje? Kwanza tunaanzaje? Hata kwamba niko hapa bado Mama Eda na Pastor Klaus kuja. Tunaweza sahau.
Viongozi wengine nawashukuru sana. Vile pastor amesema Bishop, sisi team for Gospel Sunrise tumebarikiwa. Wakati walikuwa wanasema mambo na Jigas, walianzia pastor alianzia Misri. Mikutano ya kwanza kwanza ni Misri, Chwele Gospel Sunrise ndio pastor alikuwa anafanyia. Alafu kujengea mjane nyumba tena imeanzia Misri. Wakati nilisikia tu habari ya mama vile alitumanisha na vile nilipigia tu pastor immediately na akachukua step. Pastor pamoja na nyumba yako, Mungu akubariki. Kwa hivyo nasema karibuni sana huku Misri, na ninawahakikishia pastor, siku yenye mama atalala njaa, mimi nitakuwa nimelala kwangu njaa.
Amen.
Hiyo ninahakikisha mbele ya Mungu, na nitapatia mama namba yako. Siku yenye akupigie tu simu kama amelala njaa, akwambie tu pastor, nimelala njaa, mimi ndio utatafuta.
Hapana, akupee namba ya huko. Unashtakiwa huko, sio mimi.
Yaani itamaanisha kwamba mimi nilikuwa nadanganya mbele ya watumishi wa Mungu. Kwa hivyo chenye nitakuwa nakula kwa nyumba yangu, na hivyo ndio nimekuwa nikifanya na ndio nitaendelea kufanya.
Amen. Amen.
Bwana wa amani awabariki.
Kabla bado hajaongea, kulikuwa na bishop aliahidi huyu mama nyumba. Bishop mwenye alisimamia mazishi ya mzee wake aliahidi kwamba the following week, hii hatusemi kwa kuogopa, aliahidi mama nyumba, na mama alitestify. Huyu mama ndiye mshirika wa hiyo kanisa yenye iliahidi kujenga hapa nyumba. Unajua mimi niliacha kuogopa, nasemanga ukweli. Huyu mama uzuri yako hapa, hata mama alisimama hapa mwenyewe akasema ya kwamba tuliahidi kwamba tutajengea mama nyumba. Saa hii ni mwaka inaelekea. Mungu alikuwa ameandaa. Alikuwa ameandaa. Sasa mama pia wewe penye huko, mimi sikuwa si advise watu wafuate askofu wadanganyifu. Usifuate askofu mwenye anadanganya. Yeah, huu ni ukweli. Mchungaji akipatikana pia anadanganya, anasimama mahali kwa hadhara, anataka afurahishe watu. Najua watu walipiga makofi hiyo siku. Wakasema glory be to God. But that glory did not actually go to God. Ilirudi kwake yeye mwenyewe. So mama, tukitoka hapa nyinyi pia fanya maamuzi. Kwa sababu ukiona na sehemu kama hii anasema nyumba na haijajengwa, na natumai huyu askofu wako haja tangu wakati ahidi ameenda ng'ambo zaidi ya safari hata 20. Mimi siwezi enda ng'ambo zaidi ya safari 20 na mama kama huyu nyumba inataka kuanguka. Afadhali hizo safari zisitishwe na mama apate nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ahadi ilitolewa lakini haikufanyika hivyo. Na kusema ukweli, mtumishi wa Mungu Bishop, ile huu unyenyekevu wako na uaminifu wako kwa Mungu ndio unaona hata sio wewe mwenyewe utakuwa unafanya kazi kama hiyo. Ni matunda tu yenye wewe unaenda kuvuna tu. Ni hii kazi tu, commitment yako kwa kazi ya Mungu. Labda hauna pesa zenye zinaweza fanya kitu fulani, lakini unaona tu kupitia, Biblia inasema kupitia mshina atatokea mfalme wa wafalme.
So kutokea yale mashina yenye yako. Hatutaki tuchukue muda mwingi kwa sababu ya wakati ambao tupata karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa nimefurahi sana maana Mungu ametenda kitu katika maeneo haya. Nataka kusema mambo mawili kwa sababu ya muda. Vile wamesema pale awali, sitaki kurudia yale ambayo walikuwa wanafanya huku, nini imeanzia huku, hiyo tayari imekuwa historia. Nataka kukabiliana na kitu kimoja hapa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya huyu mama, maana kuna yale mengi ambayo ameyapitia. Na kwa yale ambayo amepitia, naamini kuanzia leo kuna sura tofauti ambayo imejengwa maeneo haya. Juzi nimekuwa kwa ule kwenye alitoka, mzee mmoja wa jirani wao akasema chenye hiyo kanisa imefanya, sijawahi ona kanisa ikijengea mtu nyumba wa aina hiyo. Ati hapo mmepata 100%, maana mlipata mwenyewe mwenye anastahili hicho kitu. So tunashukuru Mungu kwa sababu hapa nashukuru shirika la For Christ kwa nafasi hii mzuri ambayo imepeanwa hapa. Na wale watumishi ambao wamefanya kazi hapa, najua mahali ambapo kuna baraka lazima kuwe na misongano, lakini Mungu amefanya kitu. At long last nashukuru Bwana maana maeneo haya yamebadilishwa. So tunaamini ya kwamba mara ya kwanza askofu kufika hapo, najua imesaidia pia askofu kufika. Mara nyingi wanamwalika lakini anafika. Lakini leo amesema amefika kitivoni kwenyewe. Na tunashukuru Mungu kwa sababu hii ni neema askofu. Tulipoenda huko hatukwenda kucheza. Tumeona tumechuma. Kuna dalili ya matunda. Sasa hatukwenda huko michezo michezo, kuna ishara zimeanza kuonekana. Na hii ndio baadhi ya vitu ambavyo watu wengi hawavifanyi. Kanisa limelala kwa vitu vingine. Nimejaribu kuchochea kanisa hii nikiwaambia huyu mama anatakana wakipika chakula wampatie sahani kubwa. Okay, naamini ya kwamba muda unaenda sana. Yeye akule mbele ya pastor, alafu pastor afuate. Ninajua sio desturi mzuri, lakini akishiba na pastor anashiba automatically. Bwana awabariki.
Shukuru sana kwa wageni wenye wamefika mahali hapa. Hata nasikia wanaongeaka ati sehemu ya Uganda. Nikasikia nikasema hao ni watu wa kwetu ama ni Bwana asifiwe.
Amen.
Hata vile nilisikia mtoto akasema ati kuna wengine wanaongea ya Uganda. Nikasema sasa hao ni wanatoka sehemu ya kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa nimeshukuru sana. Unajua kusema ati Uganda, Uganda ni mbali sana. Hata mimi nilikuwa nakaa muda sana bila kuenda nyumbani kwa sababu ya umbali. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru wenye Mungu ameongoza na wamefika mahali hapa. Bwana asifiwe. Nasema Mungu aendelee kuwabariki. Bwana asifiwe. Hata na watumishi wote wa Mungu ambao Mungu amewaongoza na wakafika mahali hapa, nasema Mungu aendelee kuwabariki sana. Bwana asifiwe. Hata nashukuru sana kwa yale kazi ambaye imetendeka kwa boma langu, imekuwa tena somo, hata wacha hata kuhubiri kukue. Bwana asifiwe. Hii ndio mahubiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata vile nilikuwa nikitoka huko nikikuja hapa, vitoto vikiniona na vinanifuata. Vinakuja vinasema sasa hii naishi wapi? Bwana asifiwe. Sasa saa hii umefanya jambo la maana sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nasema tu watumishi wa Mungu tu wote, Mungu aendelee kuwabariki. Mungu aendelee kuwabariki tena, aendelee kulinda familia zenu, tena aendelee kulinda maboma zenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tena nasema, namalizia nikisema, hasa vile mama pastor alisema, vile vile pastor alisema, kweli wamekuwa watu wa maana sana kwangu. Bwana asifiwe. Na kweli nilikuwa ninafika mahali naona nguvu inaniisha. Sasa nguvu ikiisha mtu, si saa nyingine huwa wanasema kimbi yako tu na maji mumpeko. Lakini sasa nilikuwa nafika mahali naona nguvu inaniisha. Lakini wakiniletea tu kitu kama kikombe nikipeleka kwa mdomo na hiyo nguvu yangu inarudi. Bwana asifiwe. Hata saa zingine alikuwa naweza lala tu chini na mimi si mgonjwa kwa sababu ya nguvu imeisha, lakini wakiletako hiyo kikombe nikipeleka kwa mdomo hivi na nguvu inarudi. Bwana asifiwe. Sasa nimeshukuru sana kwa yale ambayo Mungu ameendelea kufanya, tena aendelee kuwafanyia tu pia kwa maboma zenu vile wamenifanyia mimi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Shukuru Mungu kwa huu umbali.
Na nashukuru wana For Christ pia kwa maombi yenu. Na chenye naambia mama, mama usirudi nyuma, shikilia tu huyu Mungu. Mungu abariki sana.
Amen.
Tuwezeshe Bwana.